Kama ulivyo utaratibu wetu tunaendelea. Nimwite sasa mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama. Kwa niaba yake Mheshimiwa Mbogo.
Mheshimiwa Spika, naomba taarifa hii ingie kwenye taarifa rasmi ya Bunge Hansard kama ilivyowasilishwa mezani mapema asubuhi ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nafahamu kwa kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 175 mabano 12 ya kanuni ya Bunge toleo la 2020 inakataza kurejea kutoa salamu za pole au pongezi baada ya wewe au waziri mkuu kufanya hivyo, lakini kutokana na jukumu la msingi la hususan wizara hii, naomba uniwie radhi na uniruhusu kutoa salamu za pole kwa kifo cha aliyekuwa amiri jeshi mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu ailaze roho mahali pema peponi, amin. Mheshimiwa Naibu Spika, na kwa kuwa leo ni siku ya kibajeti ya Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa, naomba kuchukua nafasi hii kwa niaba ya kamati yangu kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoanza vyema kuchukua hatua mwafaka za kuendeleza mipango ya kuliwezesha Jeshi la Ulinzi wa Tanzania pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama nchini nyanja zote za utekelezaji majukumu yao kwa ufanisi mkubwa. Kwa uhakika sote tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumzidishia hekima na busara katika kuliongoza vyema taifa letu. Pia nichukue kwa nafasi ya pekee kukupa pole pamoja na wabunge wenzangu kwa msiba uliotufikia kwa Mheshimiwa Hatibu Said Haji. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mema pema peponi, amina. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya salamu hizo za rambirambi na pongezi kwa mujibu wa kanuni ya 118 mabano 9 ya kanuni za kudumu za Bunge, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kuhusu utekelezaji wa bajeti ya ulinzi wa usalama na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2020 2021 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2021 2022 na kuliomba bunge lako tukufu lipokee taarifa hii na kuikubali kisha kuidhinisha bajeti ya wizara hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, msingi wa taarifa hii ni majukumu ya kamati kwa mujibu wa kifungu cha 6 mabano 6 na kifungu cha 7 mabano 1 A cha nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge pamoja na masharti ya kanuni ya 118 mabano 4 ya kanuni za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inajumuisha mafungu matatu ya kibajeti kama ifuatavyo: Fungu 38 Ngome, fungu 39 Jeshi la Kujenga Taifa, fungu 57 Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Spika, taarifa imegawanyika katika sehemu kuu nne zifuatazo. Moja, matokeo ukaguzi wa miradi ya maendeleo ukurasa wa namba 4 mpaka namba 9. Mapitio ya taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2020 2021 ukurasa wa 9 mpaka 22. Uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi ya wizara wa mwaka wa fedha 2021 2022 ukurasa wa 23 na 30, na maoni na ushauri wa kamati ya ukurasa 30 hadi 35. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 117 1 ya kanuni za kudumu za Bunge, kamati ilitembelea na kukagua utekelezaji wa miradi 6103 Defense Scheme wa fungu 57 wa wizara katika maeneo mawili tofauti kwenye mikoa ya Singida na Arusha. Kamati ilikagua miradi ya mawasiliano salama jeshini Ikungi Singida na nyumba 112 za makazi katika chuo cha mafunzo ya jeshi Monduli Arusha zilizojengwa katika awamu ya kwanza ya mradi wa nyumba 10,000 kwa ajili ya makazi ya wanajeshi. Aidha, kamati ilitembelea na kukagua masuala ya kiulinzi katika machimbo ya madini ya Tanzanite Mererani mkoani Manyara ambapo changamoto zilizobainika zilitolewa ushauri mahususi na kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na matokeo ya ukaguzi wa miradi hiyo kama inavyoonekana katika ukurasa wa 7 na wa 8 wa taarifa hii, kamati ilitoa maoni yafuatayo kuwa ili kufanikisha adhima ya serikali kupunguza hatimaye kuondoa kabisa changamoto ya makazi kwa wanajeshi, utengaji wa fedha za utekelezaji wa miradi ya ukarabati na ujenzi wa makazi yao na upatikanaji wake kwa wakati ni jambo muhimu na linatakiwa kupewa uzito unaostahili. Upo umuhimu wa serikali kubadili utaratibu wa kulipa kodi ya pango kwa kila mwezi kwa wananchi ambao maeneo yao yanatumiwa kwa ajili ya miradi ya mawasiliano salama jeshini, na badala yake kuwe na utaratibu wa kulipa fidia maeneo hayo na yamilikiwe na jeshi. Ni vema serikali ikaendelea kutoa kipaumbele kwa kuipa uzito unaostahili kibajeti miradi ya sekta hii kutokana na umuhimu wake. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati katika mapitio ya utekelezaji wa mipango wa bajeti wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2020-2021 ulilenga kulinganisha makusanyo ya mapato na lengo la makusanyo hayo Upatikanaji wa fedha wa matumizi kwa ajili ya shughuli zilizopangwa kutekeleza ikilinganishwa na bajeti iliyoainishwa na Bunge kwamba kwa mwaka wa fedha 2020/2021. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu ukusanyaji wa mapato naomba kutoa taarifa kuwa katika mwaka wa fedha 2020/2021 wizara ilikadiriwa kukusanya mapato ya jumla shilingi milioni 85,103,000 kwa mafungu matatu yote ya wizara. Makadirio yalikuwa ni ongezeko la asilimia 4.7 ukilinganishwa na makadirio yaliyokusanywa kwa mwaka wa fedha 2019/2020 ya shilingi milioni 81,104,000. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa maelezo ya wizara, hadi kufikia mwezi Februari 2021 kiasi kilichokuwa kimekusanywa kilikuwa ni shilingi milioni 76,085,664 na senti 16, sawa na asilimia 89 ya lengo la mwaka lililopangwa. Kamati ilibaini kuwa kiasi kilichokusanywa ni ongezeko la asilimia 41.35 ukilinganisha na makusanyo ya kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 2019/2020. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini kuwa fungu 38 Ngome na fungu 39 JKT ndiyo yamechangia ongezeko hilo, ambapo fungu 38 Ngome limekusanya asilimia 155 ya lengo lililowekwa, kwa fungu 35 JKT limekusanya asilimia 68 ya makadirio yake. Aidha, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa fungu 57 la wizara halikukusanya fedha zozote kama ilivyokuwa katika mwaka wa fedha 2019/2020. Kamati ilihoji kuhusu sababu ya fungu 57 kushindwa kukusanya na wizara ilitoa maelezo kama ifuatavyo katika ukurasa wa 12 wa taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilifanya ulinganisho wa malengo ya makusanyo kwa kila fungu ikilinganishwa kiasi halisi kilichokusanywa. Ulinganisho huo umesaidia kamati kubaini kuwa mwenendo huu wa makusanyo ni mzuri, wizara inaweza kufikia lengo lake la makusanyo ifikapo tarehe 30 Juni 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo ya kina kuhusu uchambuzi wa makusanyo yanapatikana katika ukurasa wa 10 hadi wa 15 wa taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, upatikanaji wa fedha kamati kutoka katika hazina. Kamati ilifanya ulinganisho wa fedha zilizoainishwa na Bunge kwa ajili ya matumizi yote ya wizara, kiasi cha fedha kilichotolewa hadi kufikia Februari 2021. Aidha, kamati ililinganisha uwiano wa bajeti wa mafungu ya wizara na uwiano wa fedha zilizopokelewa kwa mafungu hayo. Ulinganisho huo ulionekana katika bajeti katika jedwali namba 2 na namba 3 ya taarifa hii. Kupitia uchambuzi wa kamati ulibaini masuala 8 yakiwemo yafuatayo. Hadi kufikia mwezi Februari 2021, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mafungu yote matatu imepokea shilingi trilioni 1 bilioni 404 milioni 135 laki nne sabini na sita elfu mia tatu kumi na nne na senti 81, sawa na asilimia 65.58. Fedha zilizoainishwa asilimia 92.67 ya fedha zilizopokelewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na asilimia 7.33 ni kwa ajili ya bajeti ya maendeleo. Kati ya shilingi bilioni 65 milioni 910 17 na laki saba na sabini na nane elfu mia mbili themanini na tisa na senti 97 zilipokelewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Asilimia sana asilimia 89.89 ya fedha hizo ni kwa ajili ya fungu 57 za wizara, sawa na asilimia 10.11 kwa ajili ya fungu 38 Ngome. Kati ya fedha za maendeleo zilizotolewa, fungu 38 Ngome limepokea asilimia 96.94 ya shilingi bilioni 10 iliyoidhinishwa na fungu 57 ya wizara. Wizara imepokea asilimia 57.48 ya shilingi bilioni 150 zilizoidhinishwa na Bunge. Fungu 39 la JKT halijapokea fedha zozote za miradi ya maendeleo kati ya shilingi bilioni 4 zilizoainishwa kwa ajili ya fungu hilo. Katika fedha zilizoainishwa kwa kila fungu, 38 Ngome ilipokea asilimia 65.62, fungu 39 JKT lilipokea asilimia 69.29 na fungu 57 wizara ilipokea asilimia 57.48. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi huo unaonyesha kuwa serikali ilizingatia ipasavyo uzito uliotolewa na Bunge wakati wa uidhinishaji wa bajeti. Hata hivyo, kamati haikuridhishwa na mtiririko wa utolewaji wa fedha hizo za maendeleo kwa ajili ya fungu 39 JKT. Ni rai ya kamati kuwa serikali itoe fedha za maendeleo kwa ajili ya fungu 39 ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa ratiba ya utekelezaji wa miradi iliyoweka ili kuepuka athari zinazoweza kujitokeza. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa kuchambua mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2020/2021, kamati ilishauri masuala 7 yaliyopaswa kuzingatiwa na serikali kuhusu bajeti hiyo kwa mafungu yote matatu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa katika masuala yaliyotolewa ushauri, masuala 4 Yametekelezwa kikamilifu, masuala mawili yanaendelea kutekelezwa na swala moja bado halijatekelezwa kikamilifu kutokana na changamoto za kibajeti na kama inavyoonekana katika ukurasa wa 20 hadi 22 wa taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kiujumla kamati inaipongeza wizara kuwa pamoja na changamoto za kibajeti zilizojitokeza imeendelea kutumia kiwango kilichotengwa kuhakikisha malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kujiridhisha na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2021/2022, kamati ilipitia majukumu makuu ya wizara na kubaini kuwa makadirio ya mapato na matumizi yanayopendekezwa yanalenga kuimarisha utendaji wa kazi na ufanisi wa wizara katika utekelezaji wa majukumu yao kulingana na dira na dhima ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati unaonyesha kuwa majukumu yaliyopangwa yatawezesha ufikiaji wa malengo sita ya wizara hii kwa ufanisi zaidi endapo serikali itatoa fedha zilizoidhinishwa na Bunge kwa ukamilifu na kwa wakati uliozingatiwa kulingana na mpango kazi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2021/2022 Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mafungu yote matatu 38, 39 na 57 inatengewa kukusanya mapato jumla ya shilingi milioni 108,101,004. Kiasi hiki ni sana ongezeko la asilimia 21.28 ukilinganishwa na kiasi kilichopangwa kukusanya katika mwaka wa fedha 2020/2021. Ongezeko hili linatarajiwa kuwa katika fungu 38 Ngome ambapo lengo la makusanyo yake yote imeongezeka kwa asilimia 104.55. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaipongeza wizara kwa kuzingatia maoni ya kamati kuhusu lengo la ukusanyaji wa mapato kwa kuzingatia uhalisia wa makusanyo yanayopatikana. Hata hivyo, kamati inaendelea kuishauri serikali kuwa uhalisia wa makusanyo kwa ajili ya fungu 57 uangaliwe upya. Maelezo ya kina kuhusu makadirio ya mapato ya wizara kwa mwaka wa fedha 2021/2022 yapo katika ukurasa wa 24, 27 wa taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo yaliyotolewa na wizara mbele ya kamati yalibainisha kuwa katika mwaka wa fedha 2021/2022 bajeti ya Wizara ya Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa inaombwa kuwa mafungu yote matatu ni shilingi trilioni 2 bilioni 358 milioni 694 laki 9 na 85 elfu 502. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 2 bilioni 182 milioni 116 laki 5 na 62 elfu sawa na asilimia 92.5 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 176 milioni 578 laki 4 na 23 elfu 502 sawa na asilimia 7.5 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kukidhi mantiki ya masharti ya kanuni ya 117 mabano 2 ya kanuni za Bunge, kamati ilifanya uchambuzi wa makadirio hayo kwa mafungu yote ukilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa na kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2020/2021. Katika uchambuzi wake, kamati limebaini mambo yafuatayo. A. Bajeti ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2021/2022 imeongezeka kwa shilingi bilioni 217 milioni 660 laki 4 na 60 na 96 elfu 502 ukilinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha 2020/2021. Tofauti ni ongezeko la asilimia 9.23. Kamati inaipongeza serikali kwa kuzingatia ushauri wake wa mara kwa mara wa kuongeza kiwango cha bajeti ya wizara hii na vyombo vyake vyote ilivyovisimamia. Kiasi cha fedha kilichoomba kwa ajili ya miradi ya maendeleo kimeongezeka kwa shilingi bilioni 12 milioni 578 laki 4 na 23 elfu 502 ambayo ni sawa na asilimia 7.12 ukilinganishwa na kiwango kilichotengwa katika mwaka wa fedha 2020/2021. Fedha hizi zimeongezeka katika fungu 38 Ngome. Kati ya fedha zilizoombwa kwa ajili ya kugharamia shughuli za maendeleo, asilimia 18.45 ni kwa ajili ya fungu 38 Ngome, asilimia 2.27 ni kwa ajili ya fungu 39 JKT na asilimia 79.24 ni kwa ajili ya fungu 57 ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba bunge lako tukufu lipokee maelezo hayo yatakayosaidia majadiliano kuhusu hoja iliyowasilishwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka wa fedha. Maoni na ushauri wa kamati. Kwa kuzingatia taarifa iliyotekelezwa wa bajeti wa wizara hii na maoni yalitolewa na kamati kwa mwaka wa fedha 2020/2021 sambamba na majadiliano ya kina kuhusu bajeti ya Wizara ya Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2021/2022, kamati inatoa maoni na ushauri kama ifuatavyo. Serikali ione umuhimu wa kutoa fedha za maendeleo kwa fungu 39 la JKT Kwa mtiririko uliopangwa hadi kufikia mwezi Februari 2021. Fungu hili lilikuwa halijapokea fedha zozote kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Aidha, serikali itoe kwa ukamilifu fedha zote za maendeleo ambazo bado hazijatolewa kwa fungu 38 Ngome na fungu 57 ya wizara ili kutoathiri utekelezaji wa shughuli zilizopangwa. Serikali itoe fedha zilizotengwa katika mwaka 2020-2021 kwa ajili ya ukarabati wa nyumba na makazi ya wanajeshi. Hadi kufikia mwezi Februari 2021 hakuna fedha zozote zilizotolewa kwa ajili ya shughuli hiyo. Serikali ikamilishe na kuanza utekelezaji wa mpango wake wa miaka 10 2021 22 30 hadi 31 wa kuimarisha shirika la Nyumbu kuweza kukabiliana na changamoto ya uchakavu wa mitambo na teknolojia iliyopitwa na wakati. Hii itawezesha shirika hilo kutekeleza shughuli zake za kimsingi kwa ufanisi zaidi na hivyo kuokoa fedha nyingi za serikali. Wa mwaka wa fedha 2020 2021 shirika liliokoa kiasi cha fedha shilingi bilioni 3.5 baada ya kutengeneza magari ya viwango vya manispaa kwa shilingi milioni 404.2 ambapo serikali ingetakiwa kuyanunua hayo magari kwa shilingi bilioni 3.9. Serikali ihakikishe kuwa awamu ya pili ya huduma za bima za afya Oktoba 2021 26 inatekelezwa kama ilivyopangwa ili kuwezesha wanajeshi kupata huduma za afya katika hospitali mbalimbali za serikali, hospitali binafsi pamoja na mashirika ya kidini. Serikali ikamilishe upatikanaji wa sera ya ulinzi ambayo kamati imekuwa ikishauri kwa vipindi tofauti tofauti tangu bunge la tisa. Taarifa hii iliyowasilishwa mbele ya kamati ilieleza kuwa tayari maoni ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yameshapokelewa na taratibu nyingine za kuwasilisha katika baraza la mawaziri zinaendelea. Serikali iendelee kuimarisha miundombinu ya kiulinzi iliyopo katika mipaka yote ya nchi ikiwa ni pamoja na barabara, alama za mipaka na mengineyo. Serikali iweke utaratibu wa kutoa fidia ya kulipa kodi ya pango katika maeneo ya wananchi ambao yametwaliwa kwa ajili ya ujenzi wa minara ya mawasiliano salama jeshini. Kwa kufanya hivyo, serikali itamiliki maeneo hayo, lakini pia itaokoa fedha nyingi ambazo zingeendelea kulipwa kama kodi ya pango. Serikali ifanye tathmini ya mahitaji halisi ya nyumba za makazi kwa wanajeshi itakayojumuisha nyumba 3939 zilizobaki katika mradi wa nyumba 10,000 na kutenga bajeti ya utekelezaji wake ili kupunguza changamoto za nyumba na makazi kwa wanajeshi. Pamoja na nia njema ya serikali ya kutafuta mikopo yenye riba nafuu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba na makazi ya wanajeshi, kamati inashauri serikali kuhakikisha masharti ya mikopo hiyo yanaruhusu serikali kuchagua mshauri elekezi na mkandarasi wa kujenga nyumba hizo ili kuhakikisha zinakuwa na viwango bora na vinavyotakiwa. Kamati inaipongeza serikali kwa kuongeza makadirio ya bajeti ya shirika la Nyumbu na Mzinga kutoka shilingi bilioni 7.5 hadi bilioni 9 na shilingi bilioni 4 hadi bilioni 5.5 kwa mwaka 2021 2022. Kamati inaishauri serikali kutoa fedha hizo kwa kadri inavyoidhinishwa na Bunge na kulingana na ratiba ya utekelezaji wa shughuli zilizopangwa ili kuwezesha tija iliyokusudiwa. Serikali ikamilishe mpango wake wa kuwapatia wahitimu wote wa kidato cha sita mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria. Aidha, ili kufanikisha mpango huo, serikali itenge na kutoa fedha kwa ajili ya kuongeza makambi na kuboresha miundombinu ya makambi yaliyopo. Serikali ikamilishe kwa haraka mpango wa kuwawezesha vijana wanaojitolea kwa ajili ya mafunzo ya JKT kupata mitaji kwa shirika, sekta binafsi na taasisi nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kukushukuru kwa kunipa nafasi kwa ajili ya kuwasilisha taarifa hii. Aidha, kipekee na washukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama ambao maoni na ushauri wao na ushirikiano wao umewezesha kukamilisha kwa taarifa hii. Naomba majina yao kama yalivyo katika taarifa hii yaingie katika taarifa rasmi ya Bunge Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wajumbe wa kamati napenda kutumia fursa hii kumshukuru Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Elias Kuandikwa Mbunge kwa ushirikiano wake mzuri katika kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu ya kikanuni ya kamati. Aidha, namshukuru Katibu ndugu Faraji Mnyepe pamoja na watendaji wote wa wizara na kwa ushirikiano wao. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile napenda kumshukuru ndugu Stefano Kagaigai aliyekuwa katibu wa Bunge kwa kuiwezesha kamati kukamilisha kazi zake bila kukwama. Aidha, kamati inampongeza Bibi Nenelwa Mwihambi aliyeteuliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Kuwa katibu wa Bunge na kuapishwa rasmi tarehe 19 Mei 2021. Na washukuru mkurugenzi wa idara ya kamati ya Bunge ndugu Athman Hussein, mkurugenzi msaidizi Gerard Magiri na makatibu wa kamati hii ndugu Ramadhani Abdalla na Bibi Grace Bidi akisaidiwa na Bibi Rehema Kimbe kwa utaratibu vema shughuli za kamati na kuhakikisha taarifa hii inakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naliomba bunge lako tukufu lipokee taarifa hii na kuikubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2021 2022 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo, makamu mwenyekiti wa hii kamati. Waheshimiwa Bunge, mkisikia makofi mengi ni kwamba wenye viti wanafanya kazi nzuri ya kulea makamu wenye viti wa kamati. Mheshimiwa Zungu ndio mwenyekiti wa hii kamati.